Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai lmushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum jamian. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia akili na akataka tuzitumie akili zetu, na yule ambaye kwamba haitumii akili yake katika masala ya dini, basi huyo mwisho wake ni katika Jahannam. Qala ta'ala, walaqad dhara'na lijahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha umuhimu wa kutumia akili akituambia, walaqad dhara'na lijahannama kathiran min aljinni wal insi, hakika tumewaandalia wengi katika majini na watu moto wa Jahannam. Watu gani hao ya Rabbi? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wako na akili lakini hawafikirii, hawataki kufahamu masala ya dini. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wako na macho lakini hawaoni, macho yao hayaoni, wako na macho lakini hayaoni. Walahum adhanun la yasma'una biha, na wako na masikio lakini hawasikii. Mwenyezi Mungu asema ulaika kal an'ami, hao ni kama wanyama. Mwenyezi Mungu yawafananisha wale wasotumia akili zao, wasofikiria kwa kutumia akili zao, awafananisha na wanyama, kwa sababu mnyama hana akili. Ndio tukamuona mnyama haendelei, mwanadamu anaendelea mpaka sahii hali alipofikia. Kwa hivyo unapokuwa hutumia akili yako, Mwenyezi Mungu asema wewe ni kama mnyama. Bal hum adallu, bali hao wewe mwanadamu ndo amepotea zaidi hata kushinda wewe mnyama, kwa sababu mnyama hakupewa akili, lakini wewe umepewa akili, lakini huitumii akili yako kama ile. Ulaika humul ghafilun, hao ni katika wale waloghafilika. Kwa hivyo ili tujiepushe na moto wa Jahannam na ili tusiwe minal ghafilin, lazima tutumie akili zetu, tuwe tunafikiria. Wakati unapotolewa fatwa, usiwe ni mwenye kuichukua tu fatwa hivyo, la, fikiria, tumia akili yako, sahihisha fatwa kama ile na Quranul Karim. Ikiwa umesikia rai ya wanavyuoni, sahihisha rai kama ile na Quranul Karim. Ikiwa umesikia jambo lolote ni kiswa kutoka kwa mwanachuoni, kwa shekhe, kwa duat, sahihisha na Quranul Karim. Yani katika masala ya dini ni lazima utumie akili yako. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, wale watu wa motoni kesho watasema lau duniani ingekuwa ni wenye kusikia kwa kutumia akili zetu, basi ma kunna fi ashabi sa'ir, hatungekuwa katika watu wa motoni. Kwa hivyo katika dini ni muhimu sisi tutumie akili zetu, sio kutumia akili ya mwenzako, la, sio kutumia fikra ya mwenzako, la, ni lazima ufikirie wewe mwenyewe katika masala ya dini, kwa sababu wewe ndiye masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo mmoja katika mafilosofa atuambia, ana ufakir idhan ana mawjud, I think therefore I am. Mmoja katika filosofa atuambia, ana ufakir, mimi nafikiria, idhan ana mawjud, yani muda huo basi mimi maujud ni mwenye kupatikanwa. Yani yule anayekufikiria, yule anayefikiria basi ndio yuko, lakini yule asofikiria ni kama ambaye hayuko katika hii dunia, yani ni kama alokufa. Kwa hivyo ana ufakir idhan ana maujud, mimi nafikiria, kwa hivyo niko katika hiyo, yani niko hai, niko mzima. Kwa hivyo ni lazima tutumie akili zetu katika masala ya dini. Halka yetu ya leo ni kuhusu husnul khatima. Nini husnul khatima? Kwa sababu wengi wetu hawafahamu ni nini husnul khatima.
Hata baadhi wanaojiita wanavyoni na mashekhe na maduat, pia kuna baadhi hawafahamu ni nini husnul khatima. Mtu utasikia anapokuwa amefariki akawa amekufa akiwa yasujudu, ama yuafa yasoma Quran, ama yuafa amekufa akiwa yaswali, ama amekufa akiwa haji, ama amekufa katika saumu. Utasikia mbio twasema kwamba huyu mwisho wake ulikuwa mzuri, kwa hivyo ni mtu wa peponi. Yaani moja kwa moja twampa shahada ya kuingia peponi. Na kinyume chake yule anayekufa kwenye baa, anayekufa kwenye disco, anayekufa mlevi, anayekufa kwenye zina, pengine katikati ya kitendo cha zina akafariki, basi mtu kama yule moja kwa moja twasema kwamba huyu mwisho wake ni mbaya, kwa hivyo ni katika watu wa motoni. Lakini tumesahau, na yote hii ni kwa sababu ya kunukuu maneno ya walopita ama vitabu vya wanavyoni bila ya sisi kufikiria, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran atuonesha kinyume na haya tunayoyafikiria sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran anatuonesha kwamba sio Mwenyezi Mungu haiangalii yoyote ambaye kwamba mwisho wa kifo chake. Yani Mwenyezi Mungu haangalii mwisho wa kifo chako, la. Mwenyezi Mungu anaangalia amali zako. Mwenyezi Mungu haangalii mahali gani huyo amekufa, la, abadan. Kifo kinampata mtu mahali popote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii mwisho wako, mahali gani huyo amekufa, mahali gani huyo amekufa, la, abadan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu anachoangalia ni amali yako. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an atuambia, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yule atakayefanya amali mzuri hata kama ni uzito wa dhara atakwenda kuiona mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yule mwenye kufanya shari hata kama ni uzito wa dhara atakwenda kuona mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatupi amali ya mja wowote. Kwa hivyo unaposema yule anayekufa katika sijda, huenda akawa yule aliyokufa katika sijda yeye ni mzinifu, yeye yuala mali ya mayatima, yeye yuadhulumu watu, yeye yuasema urongo, kisha akaenda msikitini kuswali akafa kwenye sijda. Sasa wataka kusema maadamu amekufa kwenye sijda, yani amali zake zote Mwenyezi Mungu hatoziangalia, ataangalia pale alipokufia? La, abadan. Mwenyezi Mungu hatupi amali ya mja wake yoyote anayoifanya, iwe ni ndogo iwe ni kubwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine atuambia ndani ya Quran, walitujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Kesho siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia na kila mmoja atalipwa, na italipwa kila nafsi bima kasabat, kwa kile ulichokifanya katika hii dunia, iwe ni a'malu saliha, iwe ni a'malu sayyi'a, iwe ni amali mzuri ama ni mbaya, utalipwa kulingana na amali ulizozifanya. Kwa hivyo usiseme yule alokufa katika uzinifu, katika zina, katika kitendo cha zina akashikwa na mauti akafa, useme kwamba huyo suul khatima, amekufa katika hali mwisho wake ni mbaya na huyo ni mtu wa motoni. La, abadan. Mwenyezi Mungu atamuhisabu kulingana na amali yake. Kwa hivyo ndugu Waislamu, huo ufahamu ambao kwamba muko nao sio ufahamu ambao kwamba unanasibiana na Quran. Qurani inazungumza kitu chengine. Hakuna atakayepotezewa amali yake aliyoifanya ikiwa ni amali njema, na hakuna yule atakayepotezewa ikiwa amali yake ni mbaya aliyoifanya katika dunia kesho siku ya Kiyama. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii mahali ulipokufa, wala haangalii namna ulokufa, ufe hata mahali gani ambapo kwamba Mwenyezi Mungu amepaharamisha, lakini Mwenyezi Mungu ataangalia amali yako. Kesho ile hisabu yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio itakutambulisha kwamba wewe ni mtu wa motoni ama wewe ni mtu wa poponi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya Kiyama vipi atahisabu amali zetu? Mwenyezi Mungu anahisabu amali zako kulingana na uzito wa amali. Kuna amalu saliha na amalu sayia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an atuambia, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia yule ambaye kwamba mizani yake itakayokuwa ni mzito, yani mizani ya amalu saliha ikiwa ni mzito, fahuwa fi 'ishatin radhiya, huyo yuko katika maisha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyaridhia. Yani Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atachukua amalu zako swaliha na amalu sayia, zitapimwa. Amalu swaliha zinapokuwa ni nyingi kushinda amalu sayia, wewe ni mtu wa peponi. Lakini amalu sayia zikawa ni nyingi kuliko amalu swaliha, wewe ni mtu wa motoni. Hivyo ndio atakavyotuhisabia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia, walwaznu yawmaidhin alhaq, mizani kesho siku ya Kiyama ni haki, ni kweli, tutashuhudia sisi wenyewe. Kisha asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, wale ambao kwamba mizani zao zitakuwa ni mzito za amalu salihat, za amali njema, huyo ni katika walofaulu. Waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum, na wale ambao kwamba mizani zao za amalu saliha zitakuwa ni nyepesi, basi hao ni wale ambao kwamba nafsi zao zimehasirika, yani watakuwa ni wenye hasara kesho siku ya Kiyama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sahau kwamba Mwenyezi Mungu, manake mara tuko na dua tunaziomba ambazo Mwenyezi hazina asli katika Qur'an wala hazina asli katika dini. Utasikia mtu anapokufa akiwa amesujudu, twamuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ahsin khatimatana. Mtu anapokufa kwenye sijda, utakuta hata kwenye social media utakuta watu wana comment, Allahumma ahsin khatimatana, ewe Mola tujalie na mwisho mwema. Twadhani kwamba mtu anapokufa mahali pazuri, mahali pema, ama kwa jambo jema, kwamba huyo ni mtu wa peponi. La, abadan, mambo hayendi namna hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaandikia mtu afe mahali fulani wala la, abadan. Kwa hivyo walwaznu yaumaidhin alhaqu, kesho Mwenyezi Mungu atapima mizani yako. Pepo utaingia kulingana na a'malu saliha, na motoni utaingia kulingana na a'malu saliha. Kwa hivyo husnul khatima ni nini? Husnul khatima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran kwenye suratu Yusuf, Nabii Allah Yusuf alayhi salam wakati aliposema rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wili al-ahadithi, Rabbi, ewe Mola, ewe mlezi, qad ataitani minal mulki, umenipa ufalme, wa 'allamtani min ta'wili al-ahadithi, na umenifundisha mimi ta'wili al-ahadithi, yani kutafsiri mambo. Fatira samawati wal ardi, ewe muumba mbingu na ardhi, anta waliyi fi dunya wal akhirah, wewe ndiye walii wangu katika dunia na akhira. Tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Hii ndiyo husnul khatima. Nabii Allah Yusuf amwomba Mwenyezi Mungu, tawafani musliman wa alhiqni bisalihin, yani nife mimi hali ya kuwa ni muslim. Na muslim katika halka za nyuma tumeeleza, sio kama tunavyodhania, la, tumeeleza nini maana alislam na nani muslim. Muslim ni yule ambaye kwamba anayemtambua Mwenyezi Mungu, yani alosema la ilaha illa Allah, yani anajua kwamba Mungu yuko, huyo ndiyo muslim. Kwa Kwa sababu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hawezi kukuhisabia, yani haiwezi kuletwa mizani yako kupimwa amali zako mpaka mwanzo uwe Muslim. Yani alislamu ni shina, alislamu ndiyo msingi. Kwa hivyo mwanzo ni uwe Muslim. Ndio akawa anapigania Yusuf alayhi salam, tawafani musliman, nifishe mimi hali ya kuwa ni Muislamu, yani msingi asasi, ili upate kuhesabiwa amali zako. Kisha akasema wa alhiqni bisalihin, na unikutamanishe mimi na wale watu wema. Vipi utakutanishwa na watu wema? Ni ufanye amalu swaliha ndio upate kukutana na hawa watu wema. Kwa hivyo hii ndiyo husnul khatima, mtu afe hali ya kuwa ni Muislamu, wa alhiqni bisalihin. Lakini sio kuomba. Kuna watu wanaomba ya Rabbi, mimi nife nikiwa haji. Hata ukafa haji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama mizani ndio itafanya kazi ya a'malu saliha na a'malu sayyi'a zako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa atuonesha husnul khatima ni ipi? Ni hii aloisema Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Na husnul khatima ni mwanadamu anapokuwa pengine ya kufuru. Yani nini maana kukufuru? Yani hamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani katika uhai wote haamini kwamba kuna Mungu. Huyo ndio kafir. Yani kafara billahi, amemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu kuna kafara billahi wa kafara biayati llahi. Lakini huu tunazungumzia ni ule kafara billahi, yani haamini kuna Mungu. Kwa hivyo yule ambaye kwamba uhai wake wote alikuwa haamini kama kuna Mungu, kisha mwisho wa uhai wake akaamini, yani akawa muslim, akawa anamtambua Mwenyezi Mungu, na kisha akafanya amali njema, zile amali njema zikapita amalu sayiati zake alizozifanya, huyo mwisho wake ni mwema. Na akafa, huyo takuwa mwisho wake ni mwema, kwa sababu mwanzo alikuwa ni kafiri, kisha akawa ni Muislamu. Hivyo ndio inavyokuwa, hiyo ndio husnul khatima. Ama mtu mu'min ni mu'min, anaamini kwamba Mwenyezi Mungu, lakini katika umri wake wote alifanya maasi, lakini mwisho wa uhai wake akawa ni mwenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akafanya a'malu salihati ambazo kwamba zitapita yale madhambi aloyafanya, na akafa mtu kama yule katika hali kama hiyo, basi hiyo ndio husnul khatima. Lakini kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii mahali ulipokufa wala haangalii namna ulivyokufa, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya Kiyama atatuhisabu amali zetu kulingana na tulichokifanya. Kile ulichokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekidhibiti, na kesho utakwenda kukiona, na hakuna lolote ambalo kwamba litapotea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislam, ili tusijisemee mambo ambayo kwamba hayana asili yoyote ndani ya Quran, ni lazima turudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati tunaposikia maneno ya maduat, maneno ya mashekhe, ni lazima tutumie akili zetu, ni lazima tufikirie na ni usahihishe na Quran. Lolote unalolisikia, ni hadithi, ni riwaya, ni kiswa, ni lazima kabla ya kufuata kitu kama kile sahihisha na Quran, kwa sababu Qurani ndiyo kila kitu. Na Mwenyezi Mungu alituamrisha tufuate Quran, wala sio kufuata vitabu vinginevyo. Mwenyezi Mungu hatambui kitabu chengine chochote, iwe ni Sahihi al-Bukhari, iwe ni Sahihi Muslim, iwe ni vitabu vya fiqh, Mwenyezi Mungu havitambui, bali Mwenyezi Mungu anatambua Quran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia watara kulla ummatin jathia. Mwenyezi Mungu atuambia siku ya Kiyama kila umma utakuwa uko na hofu. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kila umma utaitwa ila kitabiha, kulingana na kitabu chake, wala sio kulingana na vitabu vyao, la kitabu chake. Ummatu Taurati italetwa Taurat, na ummatul Injili italetwa Injili, na ummatul Qur'an italetwa Qur'an mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kitabu anachokitambua na kitabu ambacho kwamba anataka tukifuate ni Qur'an. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia wa hadha kitabun. Mwenyezi Mungu akusema wa hadhihi kutubu, na hivi vitabu vifuate, la, wa hadha kitabu, na hiki kitabu hiki, fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia na hiki kitabu tumekiteremsha kiko na baraka, basi Mwenyezi Mungu atuambia tukifuate na tujiepushe na yale ambayo kwamba yatakayotupeleka katika moto, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kuturehemu. Kwa hivyo rahma zimo ndani ya hiki kitabu, wala sio vitabu vingine. Ndugu Waislam, turudini katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika maamrisho yake yaliyomo ndani ya Quran. Wa ila liqa'in akhar biidhnillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.